Masanja Television, we do gospel.
Mara nyingi watu wanasema sometimes watu huwa wanasoma Biblia, yani mtu anaenda anasomea Biblia. Vipi kwako wewe umepitia mafunzo ya Biblia ndipo ukaja ukawa mchungaji au imekuwa vipi?
Ya, hiki kitu nitaelezea kidogo kwamba wito ulianza kwanza. Na kumbuka mimi nimeokoka nikiwa namaliza form 4 pale mwishoni. Wakati naenda form 5 nilikuwa nimeokoka. Wakati niko form 5 Mungu ndo akaniita akasema nataka unitumikie. Na kiasi fulani ilikuwa ni ngumu kwangu kuweza kuelewa kwamba ni kitu gani Mungu ambacho anataka nikifanye. Na specific maelezo ambayo Mungu alinipa ni kwamba nitakupa watu ambao watakufundisha kile ambacho nataka ukifanye kama walezi na waangalizi. Baadaye baada ya kumaliza form 6 pale nikaona kwamba ni muda sahihi ambao Mungu anataka nifanye kile ambacho anataka nikifanye. Lakini kuna neno moja ambalo alilisema wakati ameniita kwenye utumishi kwamba nitakuinulia watu. Baadaye sasa wito ulikwemo, wito ulianza, lakini nikaona kwamba ni namna gani ambavyo naweza nikafanya kile ambacho Mungu anataka mimi nikifanye. Kwa hiyo ikabidi nitafute shule. Hakuna mtu aliyeniambia kwenda Bible school mimi. Yaani ni Mungu mwenyewe, kwani maelezo ya Mungu mwenyewe alitaka niwe sehemu ambapo nilienda. Kwa hiyo nikawa nimemaliza, nilifanya community development, lakini nilifanya kwa sababu ya sababu zingine ambazo siwezi nikazizungumza sana. Na haikuwa kitu ambacho ni chepesi, na ilibidi nikawa nimefanya, nilipomaliza ndio nikaenda moja kwa moja kwenye chuo cha Biblia. Kwa hiyo nimekaa chuo cha Biblia kuanzia 2013 mpaka mwaka jana mwezi wa 7. Nimekaa almost miaka 5 chuo cha Biblia. Kwa hiyo wito ulianza kwanza, hatuendi kusomea uchungaji. Wito unaenda kwanza, alafu unakaa mikononi mwa watu ambao wanakusaidia kuweza kutambua kusudi ambalo Mungu anataka au kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Yeah.
Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kusomea uchungaji na asiwe mchungaji pia, yani akaenda akasoma chuo cha Bible afu asiwe mchungaji.
Yeah, of course inawezekana. Mtu unaweza ukaenda ukasoma Bible school na usiwe mchungaji. Labda ukasoma kwa ajili ya ufahamu wako wewe mwenyewe. Unaona, na usiwe mchungaji kabisa na usiwe na kanisa. Inawezekana. Ila uchungaji hausomewi. Uchungaji hausomewi.
Naona watu wengi wanasema akishamaliza baadhi ya degree sio ni vitu gani anakuwa rasmi mchungaji.
No, kuna kitu ambacho tunakichanganya ni calling ya mtu. Calling ya mtu ndio inaanza. Yaani wito wa mtu ndio unaanza. Ukishaanza wito wa mtu ndio unamuelekeza kwamba yeye aende wapi. Unaona? Kwa mfano, nijichukulie mfano mimi. Mimi baada ya kupata wito, mimi nimetoka katika familia mbili. Upande wa babangu wote ni Waislamu. Sisi ni Waislamu, upande wa babangu wote ni Waislamu. Upande wa mama yangu ndio Wakristo. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona hizo background mbili. Sawa? Lakini hakuna hata mchungaji hata mmoja kwenye ukoo mzima upande wa babangu na upande wa mama yangu. I'm a first one. Unaona? Kwa hiyo niliweza kujua kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu anataka nikifanye. Mwingine anaweza akasema kwamba uko hivi na hivi kwa sababu labda baba yako na mama yako. Mamangu hajawahi kuwa hata baba yangu, yani hamna.
Unatokea kwenye familia ya Kiislamu na wewe ni pastor ambaye upo yani ni Mkristo pastor.
Yes. Yes.
Vipi nakupa ugumu gani hapo na familia yako wakati wazazi wako wote ni Waislamu, kwako wewe ni Mkristo pastor?
Yeah, kitu kimoja ambacho nimekisema ni kwamba upande wa babangu wote ni Waislamu mpaka sasa hivi ninavyoongea, they are all Muslim. Lakini upande wa mamangu ni Wakristo. Kwa hiyo changamoto zinazokuja ni changamoto za kiimani. Unaona, kuna kitu ambacho wanakiamini, kuna kitu ambacho ninakiamini. Lakini naamini Mungu kwamba wakati wa Mungu utakapofika watamjua Mungu.
Watu wanasemaga kuna huu usemi Mungu ni mmoja. Kwako wewe umehama kutoka kwenye Uislamu wa kundi la babako kuja kwenye Ukristo. Vipi hapa pana tofauti gani?
Hapana, Mungu hawezi akawa mmoja kati yetu na wao. Mungu hawezi akawa ni mmoja. Mungu hawezi akawa ni mmoja.
Kweli?
Japo ni kitu ambacho kinahitaji maelezo mengi, lakini mimi kama mimi siwezi nikakubali kwamba Mungu wetu na Mungu wao ni mmoja. Haiwezekani hata siku moja.
Okay, Pastor Panta, mwitikio wa vijana kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yao upo vipi hapa?
Mwitikio ni mzuri, mwitikio ni mzuri yani, mwitikio ni mzuri. Mfano pale kanisani na vijana wengi tu, na vijana wengi, na vijana wengi, na vijana wengi. Yani mwitikio wao ni mzuri. Tukiandaa hata ibada ambazo zinahusiana na vijana kanisani pale panajaa. Tunakuwa na vijana labda 600, 700.
Tuliandaa event moja, tukaandaa ibada moja ambayo ilifanyika tarehe 25 mwezi wa 5. Ilikuwa na watu wengi, tulikuwa ni overnight.
Kwa watu wanakuitikia.
Yaani vibaya mno. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Sio kwamba wanakuja kwa ajili yangu, lakini wanakuja kwa sababu Mungu ametaka wawepo pale, na kuna kitu ambacho wanakiona ninacho nenyewe wakati mwingine wanakihitaji.
Okay, tunafahamu makanisa yapo mengi sana, kuna sijui Pentecost, ni mengi sana, siwezi kuyataja yote. Na katika makanisa hayo kuna wachungaji. Wewe una uwezo wa kuwa umesoma Bible ukawa mchungaji. Vipi yani usiende ukafungua church ukawa unaalikwa kwenda kuhubiri then unaendelea na mambo yako mengine? Au ipo hii kwako labda uchungaji ni kupata hela ya kufungua kanisa ili uendeshe kanisa, au inakuwa vipi hapo?
Yaani nitakupa kitu kimoja kwanza. Umesema kitu kimoja kizuri sana. Yaani kama kuna mtu yote ambaye anasema kwamba wachungaji wanafungua makanisa ili wapige hela, ajaribu basi hata leo alafu tuone. Ajaribu ajeni, yani wewe kwamba nenda kafungue kwamba Bwana Mungu ameniita mimi nifanye kazi hapa, nenda kafanye hiyo kazi alafu tuone. Uje tuambie, utupe matokeo kwamba Bwana mimi nimeanza hichi kwa ajili ya kupiga hela.
Wewe hiyo issue ya wachungaji wanapiga hela ulisikiaga wapi?
No, sio ni kitu ambacho umekizungumza wewe mwenyewe kwamba mtu unaenda unafanya huduma ili kusudi nani. Mimi ninachokiangalia ni wito. Hamna kazi ambayo kama hii ambayo tunaifanya sisi ya Mungu. Yaani ni kazi ambayo inamhitaji Mungu. Binafsi wewe kama wewe hauwezi ukaifanya. I'm doing this because of the calling. Nafanya hivi kwa sababu ya wito ambao Mungu ameweka ndani yangu. Yaani ukiona hivi nahangaika, wakati mwingine unafunga wiki nzima, unafunga wiki mbili, hauli, unashindia maji, tunaona. Wewe mwenyewe ni shahidi, ukiangalia mwili wangu wakati mimi niko Bible school na sasa hivi nilivyo, nimepungua totally complete, unaona. Lakini unakuja unaona kwa sababu gani? Unabeba mizigo ya watu, uombee kanisa, uombee watu, watu wana changamoto, wakwambia pastor, na wewe ni mchungaji, lazima uwabebe watu wako kwenye maombi. Kwa mtu anapokuja kusema kwamba anafanya kazi kwa ajili ya kupata hela, mimi I don't believe that. Lakini ninachokijua ni kitu kimoja, unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu anakuinua. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ni vile vitu ni vya baba yako. Kukupa atafanyeje? Atakupa tu. Unaona, ndio kitu ambacho mimi nakiamini, ndio kitu ninachokiamini.
Okay, kwa wakazi wa Mwanza ambao mpo Mwanza Rock City, Pastor Panda, mtu anahitaji kuja kusali katika kanisa lako, anafikaje? Anafikaje? Fikaje?
Okay. Kwa watu walioko Mwanza, sisi kwanza tuko mlango moja kwenye jengo la vijana, ukumbi ule wa juu mkubwa. Kwa hiyo yawezekana mtu kwamba unatamani kuja kuabudu na sisi siku moja, Jumapili au Jumatano, ukiwa unatokea Buhongwa panda gari zinazoenda Igoma. Yeah. Ukiwa unatokea Buhongwa panda gari zinazotokea Igoma. Ukiwa unatokea Buhongwa panda gari zinazoenda Igoma. Ukifika mjini kuambiwa kushusha kituo kimoja kinaitwa Mlango Mmoja. Ukishashuka Mlango Mmoja, angalia upande wako wa kulia, kuna majengo mawili ya marefu kidogo. Kuna jengo moja limeandikwa AR Hospital, alafu jengo la pili ni jengo la vijana. Sasa sisi tuko kwenye jengo la vijana. Au yawezekana labda unatoka airport, panda gari zinazotoka airport kwenda Igoma, waambiwa kushushe mlango moja. Wakikushusha mlango moja, ni hapo hapo utaona majengo mawili yanapakana, AR Hospital pamoja na jengo la vijana. Kwa hiyo ibada zetu kwa siku ya Jumapili zinakuwepo kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5:30. Kwa hiyo wewe mkazi wa Mwanza ambao unatamani kuabudu na sisi, tunakukaribisha sana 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 sana. Nakaribishwa sana. Na siku za Jumatano pia tunakuwa na ibada kuanzia saa 10:30 jioni mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, tunakukaribisha sana uje ushiriki na sisi. Tunaamini kabisa maisha yako hayatabaki kama alivyo.
Masanja Television, we do gospel.